Huwezi kutelekeza koti langu. Tena koti langu linataka kuchoma moto. Yaani wewe unakimbiza uhai wako, unaacha uhai wangu. Sasa leo utalipia. Yaani utalipia.
Kuna nini? Kuna tatizo gani kwani?
Niko sawa mdogo wangu, ila tu nimeota ndoto mbaya sana.
Pole.
Asante. Usijali kuhusu mimi, ni ndoto tu.
Kwa nini mmeniacha nifanye kazi peke yangu?
Kwa sababu tumekuamini.
Unadhani rahisi kuwa karibu na yule binadamu? Binadamu wana akili nyingi sana. Hampaswi kuniacha peke yangu.
Sisi tunaamini wewe una nguvu zaidi ya binadamu, ndio maana tukakuchagua wewe.
Fanya juu chini, uwe karibu na mwanaume wake ili tuweze kukamilisha kile tunachokihitaji. Sawa, nitafanya, lakini hakikisheni mnakuwa karibu na mimi pale nitakapohitaji mfike eneo hilo haraka sana.
Sawa.
Ah, oa bro bwana. Ah, mbona huwezi ukaacha mambo rafiki yangu? Da.
Naelewa. Na sio kama napenda. Ila kutokana na mazingzongo yalionitokea hapa katikati, Na nifanye niwe katika situation hii.
Da. Uone kama unajiumiza rafiki yangu. Alafu hii ni hatari kwa afya yako unajua.
Mimi najua kabisa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Na ndio maana hata tumeandikiwa
Okay.
usivute kupita kiasi.
Yeah.
Kwa mimi sivuti kupita kiasi.
Oh, inakuwaje?
Oya, ni aje?
Kama kaa inakuwaje? Kama kaa eh? Jua.
Ah, shega tu.
Mbona mmepoa?
Tumechili, tumestay, tumetulia.
Au sio?
Sasa unajua zile?
Yeah.
Da?
Ehe. Tuendelee.
Unaona sasa? Kana vitu ambavyo vimenitokea ni tangu nimemfumania wife nini yale mazingira mpaka nafika nyumbani naona mazingzongo kibao, yani sielewi. Mpaka naambia koti la ruka, koti ile sielewi ile koti lina shida gani.
Unajua mpaka sasa hivi haya mambo yananichanganya kwa sababu kumbe haya mambo yanaweza kumtokea binadamu wa kawaida.
Sina maana mimi akunipata.
Da?
Yanatokea.
Bwana anachanganya kinoma rafiki yangu. Yaani siwezi kuamini kabisa rafiki yangu.
Unajua story yenu kama naielewa hivi.
Kivipi?
Juzi kati hapa nilipata tatizo. Nilifumaniwa na mke wa mtu.
Wewe umefumaniwa
Sasa ya
mke wa mtu.
mke wa mtu. Sasa katika harakati zile za purukushani hapa na pale, nikawa nimeacha koti langu nyumbani kwao pale. Umeelewa eh? Sasa kila demu nikimwambia letee koti langu, anazungusha. Letee koti langu, anazungusha. Sasa kutokana na manjegeka kama yale pale, naona na story yako nayo kama inaendana na mimi vile.
Hivi. Wewe kwani hivi? Wewe umefumaniwa nyumbani kwako nyumbani kwake?
Nyumbani kwake.
Okay. Sawa. Naona kama yanaendana, ila mimi mke wangu mimi nilimfumania guest. Sema ndio hivyo. Oh, namuona mwanao yule.
Yupi rafiki yangu?
Yule mwanao nimemwambia muda mrefu sana aje nyumbani, aje maskani hapa nini, lakini aje.
Ah, yule hapa. Hi? Oya. Ujamaa wako kaenda wapi tena? Kwani si alikuwa hapa dakika 0 tulizopita? Kwa mwamba baada ya kuja kugongea fegi kapata huyo kaondoka bila kuaga, au sio?
Mimi binadamu hawana fadhila bwana.
Binadamu wengine rafiki yangu. Sasa mna noma. Da, sema nakuonea huruma sana bro. Kwa hii situation ambayo unapitia sasa hivi. Pole sana.
Unajua mimi sipendi hayo masigara yako. Sipendi kabisa harufu unaonokishia hapa.
Kabla ya yote, niambie napataje koti langu?
Kwani ni lini nimekuongopea kuletea koti lako?
Okay.
Basi kama ndo hivyo, haina neno. Kama unaweza kwenda nyumbani kwangu, basi tuongozane nikupatie koti lako.
Basi sawa. Kuna mtu namuaga mara moja na kuja.
Sawa. Usichelewe, mimi na haraka zangu.
Oya nyie wadada nyie. Oya. Njoo.
Unajua bahati yenyewe ndio hii hapo ijirudie mara moja moja. Umeona bwana yuko kwa midevu?
Poa.
Unaitwa nani?
Habari za jina langu wewe za nini?
Ungenieleza tu wala hata kulikuwa mna shida.
Haikuhusu. Hufai kujua jina langu, wewe eleza shida yako.
Unaishi wapi?
Kwetu unataka kupajua pana shida gani?
Naikia kaka yako anakuchunga chunga sana wewe.
Hapa habari za kakangu zinakujaje? Ongea shida yako.
Anyway, mimi nilikuwa na shida na yule rafiki yako pale.
Sasa habari si ilikuwa hiyo tu. Ungemaliza nikaondoka. Sasa unazunguka zunguka habari za nyumbani, jina kakaako. Hi, mikaka siku hizi bwana. Haya, ngoja nikakuitie. Shoga yangu mtu mwenyewe yule, kumbe anakutaka wewe.
Mimi
Nenda, si ulikuwa unamsifia oh bwana madevu, nenda kamsikilize.
naachaje kwenda?
Ha. Mtu mwenyewe yupo.
Shoga yangu utakuja kuniponza mwisho wa siku utakuja kunitia majini. Hey.
Tuondoke huko.
Okay.
Tunaweza tukaenda.
Twenzetu.
Sawa.
Mideko, hivi unajua kuna watu ni wakorofi sana. Mtu anatumia kitu cha mtu bila ridhaa yake.
Sijakuelewa, una maana gani kusema hivyo?
Nyumbani kwako ulisema unaishi na nani?
Wewe si nikwambia naishi mwenyewe. Twende bwana tufuate koti lako.
Haya, twende.